Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija. Kama ndio mara yako ya kwanza kuiona hii channel, basi nakukaribisha sana. Hapa tunashare mambo mengi mazuri sana yanayogusa maisha yetu, lakini pia tunashare ujuzi mbalimbali unaoweza kutuwezesha kuboresha maisha yetu. Karibu sana. Kuna huyu mama ambaye alikuwa wakati huo bado yuko kijana, alikuwa ni binti mrembo, alikuwa ni mtu wa kujichanganya, kwa Kiingereza anaitwa ma socialite. Kwa hiyo aliweza kuwa na access ya kuweza kuonana na watu wakubwa, wafanyabiashara, wanasiasa, viongozi mbalimbali. Alikuwa na uwezo wa kuonana nao, na hiyo ilimpelekea kuweza kupata proposal nyingi za kuolewa na watu wa kaliba hiyo ambao alikuwa akikutana nao. Yeye alibahatika kusoma pia, alisoma vizuri na akawa anafanya kazi kama real estate agent, ambaye alianzisha kampuni yake ya maswala ya, kwa Kiswahili hapo tunaweza kumuita kama dalali wa maswala ya nyumba, maswala ya ardhi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio kazi hasa aliyokuwa anaifanya. Kwa hiyo alikuwa engaged kama mara 5 hivi na watu tofauti tofauti, lakini hizo engagement zake hazikuweza kufikia kuwa ndoa. Kwa hiyo at some point akawa engaged tena na mtu mwingine ambaye huyo sasa ndo alikuwa naye ni mfanyabiashara mkubwa, ni mtu ambaye alikuwa na uwezo mkubwa wa kifedha, ana uchumi mkubwa, anaweza kuitwa tajiri kwa maana hasa ya tajiri. Kwa hiyo akawa huyo amemkubali na ameweza kuolewa naye, na mwisho wa siku wakaanzisha familia yao, wakabahatika kupata mtoto mmoja wa kiume. Kumbuka kwamba pamoja na kwamba yeye aliolewa na huyu mwanaume ambaye alikuwa ni tajiri, lakini hata yeye alikuwa na uwezo wa kiasi tu kizuri cha kujitosheleza katika shughuli aliyokuwa anaifanya kama real estate agent. Kwa maisha yao yaliendelea hivyo, akabahatika kupata mtoto mmoja wa kiume na wakaendelea kumlea. Baada ya miaka kadhaa, ndoa yao ikaanza kuingia changamoto na wakajikuta kwamba hawana ukaribu na upendo ule ambao walikuwa nao au walitarajia wataendelea nao. Kwa hiyo mwisho wa siku wakafanya maamuzi ya kuachana. Lakini katika taratibu za kisheria za kuachana hakuweza kufanikiwa kwa sababu moja au nyingine hakuweza kufanikiwa kupata mali ambazo mume wake alikuwa nazo, kwa sababu mojawapo ni kwamba alimkuta tayari na hizo mali na sheria hazikuwa on her favor, kwa sababu pia alionekana kwamba ana uwezo na yeye wa kuweza kujihudumia na kujimudu kwenye maisha yake kutokana na kazi hiyo aliyokuwa anaifanya na biashara aliyokuwa anaiendesha. Kwa hiyo basi maisha yakaendelea, yule baba akaendelea na maisha yake, yeye pia akaendelea na maisha yake na akawa tu anaendelea vizuri. Sasa baada ya miaka kadhaa kupita, akaanza kuugua. Akaanza kuugua, akaanza kusumbuliwa na goti, goti likawa linampa maumivu makali sana, yaani makali kwelikweli, maumivu ambayo hayavumiliki. Kwa hiyo ikabidi kwenda hospitali, akaandikiwa kwamba anatakiwa kufanyiwa operation, operation ambayo ni kubwa, operation ambayo ina gharama kubwa kweli kweli. Akalipia hizo gharama kwa sababu alikuwa anazimudu, maana hazikuwa covered na bima. Akalipia hizo gharama na baada ya hapo akafanya hiyo operation, lakini bado ikahitajika tena kufanyiwa operation nyingine na dawa za gharama sana sana sana. Kwa hiyo akajikuta sasa, kwanza kutokana na kuwa mgonjwa na kuhitaji muda wa kurecover baada ya operation, akajikuta kwamba inabidi, yani biashara yake kule, wateja aliokuwa nao ambao alikuwa na mikataba nao kuwafanyia kazi na vitu kama hivi, ilibidi alazimike kuwa drop ili aweze kufocus na swala la la kuweza kurudisha afya yake. Sasa kwa bahati mbaya, yeye anasema alikuwa ni mtu ambaye ni mwenye matumizi mabaya kwa sababu aliamini siku zote ana uwezo wa kutengeneza pesa. Kwa hiyo matumizi yake yalikuwa ni makubwa, yalikuwa ni ya gharama kubwa na alikuwa anapenda vitu vya gharama kubwa. Kwa hiyo at the end of the day alijikuta hata savings alizonazo ni za kiasi kidogo. Hakuconcentrate sana katika swala la kusave. Aliconcentrate sana katika swala la kuspend. Kwa hiyo changamoto hizi zilipojitokeza sasa, ina maana ile akiba kidogo ikawa nayo inaanza kutumika sasa. Inaanza kutumika kwa ajili ya gharama za matibabu. Gharama za matibabu zinazidi kuwa kubwa kuliko alivyotarajia. Na unajua katika masuala ya ugonjwa, sio swala ambalo unaweza ukachagua kwamba ngoja niahirishe kulishughulikia. Unapokuwa umepatwa na changamoto ya ugonjwa, changamoto ya kiafya kwa namna yoyote ile, kila kitu kingine inabidi kisimame, halafu uanze kushughulikia swala la afya. Kwa sababu tunasema afya ndio mtaji namba moja. Kama afya haijakaa vizuri, hauwezi ukafanya kazi zako vizuri. Kama afya haijakaa vizuri, huwezi kuendesha mambo yako vizuri mpaka afya iweze kuwa imetengemaa. Kwa hiyo akajikuta matibabu yamekuwa ni ya muda mrefu sana, yamechukua miaka, kitu ambacho hakukitarajia. Ile akiba kidogo aliyokuwa nayo ameitumia mpaka imeisha. Akafika mahali akawa alikuwa anamiliki nyumba akaiuza, akatumia hizo pesa nazo zikaisha. Mwisho wa siku lile tatizo likawa bado linaendelea kumsumbua na bado kuna matibabu anahitajika kuendelea kuyafanya. Kwa hiyo akaendelea hivyo, mwisho wa siku ikabidi sasa kwa sababu nyumba aliiuza aende kwenda kupangisha nyumba, aende kupanga, awe mpangaji analipa kodi, akawa anafanya hivyo. Lakini kuna wakati sasa ikafika mahali muda wa kulipa kodi umefika na hana pesa ya kuweza kulipa kodi. Kwa hiyo akajikuta mwisho wa siku anakuwa homeless. Yaani anakuwa mtu ambaye hana makazi, analala nje. Kutoka kuwa tajiri mpaka kufikia hatua ya kulala nje. Ndio mama huyu aliweza kufikia hatua hiyo. Akalia sana siku hiyo. Kwanza akacheka. Alianza kwanza kwa kucheka. Kwamba hivi kweli mimi ni mtu ambaye sasa hivi nimefikia hatua ya kutokupata kodi ya nyumba. Baada ya kucheka akagundua kwamba kinachoendelea ni uhalisia. Akaanza kulia, alilia sana sana sana. Lakini ndio hivyo ikabidi avacate nyumba, aachie nyumba ya watu kwa sababu hawezi tena kuendelea kuimudu nyumba hiyo na hawezi kumudu kulipia gharama za kodi. Lakini baada ya hapo, wakati huo kumbuka, amefikisha miaka 63. Yuko katika umri wa uzee ambao ni vigumu kusema sasa, okay, at some point afya yake ikaanza kurejea sasa. Lakini pamoja na kwamba afya imerejea, zile nguvu za kukimbizana, akili ya kukimbizana, uwezo wa kukimbizana unakuwa umepungua kwa sababu umri umekwenda. Kwa hiyo ilimpa changamoto. Akaendelea hivyo kuanza kutafuta tafuta njia za kuingiza kipato, lakini ikawa hawezi tena kuyafikia yale maisha ambayo alikuwa anaishi. Kwa hiyo tunachojifunza kupitia hii story ni kwamba kwanza, fainali uzeeni. Pili, masuala ya magonjwa au changamoto zozote zinazohitaji kuchukua pesa zako, huwezi kujua zitakukuta lini. Lakini tatu, tunahitaji kujitahidi sana kuweka akiba ili yale ambayo yanaweza kujitokeza pasipo sisi kukusudia au kutarajia, ambayo yatahitaji fedha, basi yaweze kutukuta, tunaweza kujimudu kwa namna moja au nyingine. Lakini nne ni kuhakikisha kwamba hatuna matumizi yasiyo ya lazima pale ambapo tunaona hatuna changamoto, ili ukija saa ambayo ni ya uhitaji, basi tuwe tuna kiwango fulani ambacho tulijiwekea kinachoweza kutusaidia katika nyakati za matatizo. I hope tumejifunza. Naomba subscribe kama hujasubscribe na nipe maoni yako pia kama umejifunza na umeelewa. Tutaonana kwenye video inayofuata. Bye.